Ndugu zangu, wengi hujiuliza, kwa nini Mungu ajibu maombi yangu? Biblia inatuonyesha wazi kwamba kuna dhambi fulani zinazo mtenganisha mwanadamu na Mungu, na hufanya maombi yetu yasijibiwe. 1. Dhambi zisizotubiwa. Isaya 59:2 inasema, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Wakati tunakaa na dhambi bila kutubu, tunafunga mlango wa ushirika na Mungu. 2. Kukosa kusamehe. Yesu alisema katika Marko las 11:25, nanyi msimamapo kusali, sameheni kama mnalo neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni naye awarehemu makosa yenu. Moyo uliojaa chuki na kuto samehe huzuia maombi yetu kufika mbinguni. 3. Kuomba kwa tamaa mbaya. Yakobo 4:3 yasema, mnaomba wala hampokei, kwa sababu mnaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu. Mungu hajibu maombi ya ubinafsi, bali hujibu yale yanayotafuta mapenzi yake. 4. Kutotii sheria ya Mungu. Mithali 28:9 inasema, mtu anayegeuza sikio lake asiisikie sheria, hata maombi yake ni chukizo. Yule anayekataa kutii neno la Mungu asitarajie kusikiwa na Mungu. 5. Ibada ya sanamu na kupenda dunia. 1 Yohana las 2:15 yasema, msiupende ulimwengu, wala mambo yaliyomo ulimwenguni. Mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wakati mioyo yetu imefungwa na anasa za dunia, maombi yetu hayana nguvu. Tukitaka Mungu asikie maombi yetu, tunapaswa kutubu kwa moyo wa kweli, kusamehe wengine, kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza, kutembea katika utakatifu na utiifu. Kumbuka, sio kwamba masikio ya Mungu yamefungwa, bali ni dhambi zinazofunga mlango. Tukimrudia Mungu kwa moyo wote, maombi yetu yatafika mbinguni.